Naam, moja kwa moja tu Mheshimiwa Katibu, tunaweza tukasema mafanikio kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ni mengi kwa kuyatizama, lakini upande wa CCM katika miaka hii ya 43 katika suala zima la amani na utulivu, Chama cha Mapinduzi kinahusikaje katika kusimamia misingi ya amani na utulivu, tukiachana na barabara, shule, pia majengo ya hospitali?
Msingi wa amani mkubwa sana ni usawa kwa wote na haki kwa wote. Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 ilikuwa azimio la viongozi wa Afro Shirazi kuhakikisha kwamba Wazanzibari wa wakati huo wanaishi pamoja kama ndugu bila kubaguana kwa rangi zao au imani zao za dini au itikadi zao. Huo ndio msingi mkubwa wa amani uliosimikwa na kuimarishwa mwaka 64 kwa upande wa Zanzibar. Na kwa upande wa Tanzania bara mwaka 61 chama cha TANU kilipata ushindi na kutundika mwenge wa uhuru katika mlima wa Kilimanjaro ili uangaze dunia nzima na kuleta matumaini kwa watu waliokata tamaa, kuleta heshima kwa watu waliokuwa wakidharauliwa. Hayo mambo makubwa mawili, usawa na haki, ndio msingi wa amani yetu. Ndio maana ardhi katika nchi yetu ni mali ya umma, na kama unavyojua ardhi ni uhai. Ukimnyima mtu haki ya ardhi, umemnyima haki ya utu wake. Yako maeneo ambayo kila tunapowekeza kuleta maendeleo tunahakikisha watu wote wanapata huduma sawa. Wale wenye uwezo wa kufanya kazi wanapata haki ya jasho lao, na wale wasioweza kufanya kazi kama watoto na wazee nao wanahudumiwa ili waishi kama watu. Unajua kabisa Zanzibar, Rais Shein ameweka mpango sio tu wa kuwatembelea wazee na kuwasikiliza, lakini pia wa kuwatunza na kuwafariji na pia kuhakikisha afya zao na pia kuwapa kipato kidogo kidogo kila mwezi ili waweze kujisitiri na kujikimu. Kwa hiyo amani na utulivu si mambo ya kuimba tu na kujitangaza, yana siri yake. Ukiona vyaelea vyaundwa, na siri ya amani na utulivu katika nchi yetu ni usawa kwa wote na haki kwa wote, na hayo mambo yamesimamiwa na CCM muda wote, tena kwa gharama kubwa, kiwango ambacho tumeweza pia kusaidia nchi jirani na nchi nyingi za Afrika na nje ya Afrika kuhakikisha kwao nao pia wananufaika na matunda ya amani.
Suala la demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi tokea kuanzishwa kwa chama tano kutoka huko na ASP, sasa Chama cha Mapinduzi, miaka 43, tunatazamaje chama katika demokrasia?
Demokrasia ni utaratibu wa maisha ya jamii kulingana na historia yake na mapambano yake ya kujikomboa. Katika muktadha wa Tanzania, demokrasia inakidhi mahitaji ya wananchi wote, inalingana na mila, silka, desturi na utamaduni wa nchi yetu. Huwezi ukatenganisha demokrasia yetu na mahusiano yetu ya kijamii, mshikamano wetu wa kitaifa, umoja wetu na muungano wetu, lugha yetu ya Kiswahili na mgawanyo wa mali na rasilimali zetu kwa haki na kwa usawa. Kwa hiyo demokrasia si jambo la kushika tu ukalibeba na kulinywa kama unakunywa maji. Ni mchakato na utaratibu wa namna ya kuendesha nchi na namna ya kusimamia mahusiano ya wananchi ili wananchi wote wapate sauti ya kuamua juu ya mustakabali wao, wapate uhuru wa kunufaika na haki zote za msingi, haki za kuishi, haki za kujumuika, haki za kujieleza, haki za kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ni dhana pana sana, na kwa kweli si dhana ambayo inaweza ikakamilishwa. Ni jambo ambalo linaongezewa upeo hatua kwa hatua. Si jambo la kuisha leo kusema kwamba tumekamilisha safari ya kuunda demokrasia yetu. Ni jambo la kufanywa na ni jukumu la vizazi na vizazi kuhakikisha misingi hiyo niliyoisema inaimarika, kwanza ndani ya chama kama chombo cha uongozi, lakini pia ndani ya jamii ya Watanzania wote.
Lakini hivi sasa suala zima la uzalendo nalo limekuwa likisuasua katika utendaji wa kazi za kila siku.
Tofauti na kuanzishwa kwa chama pale awali, watu wakiwa na moyo, watu wakiwa kinauma chama, lakini kunaonekana wakati mwingine kuna ile kusalitiana, kutoa siri za chama na mambo mengine haya katika miaka 43. Hili nalo katibu mkuu nalitazamaji, tunaelekea katika chaguzi.
Uko uzalendo wa aina mbili, kuna uzalendo uchwara, na uzalendo uchwara unaweza ukauona kwa sura mbalimbali. Uzalendo uchwara unaweza ukauona kwa sura ya ubaguzi wa rangi, weupe wakiwabagua weusi au weusi wakiwabagua weupe. Uko uzalendo uchwara wa maeneo, watu wakijidai kwa upemba wao na uunguja wao na utanganyika wao, nao pia ni uzalendo uchwara. Uko uzalendo pia uchwara wa kubagua watu kwa jinsi zao, wanaume wakijiona ni wababe dhidi ya wanawake, vijana wakijiona ni wababe dhidi ya watu wazima. Kwa hiyo uzalendo uchwara wa aina hiyo tumeupiga vita ndani ya CCM na tumefanikiwa sana. Na ndio maana kama ulivyosema, kufanya siasa za kugawa nchi katika taifa letu ni kosa, lakini Watanzania wakianza kubaini kwamba yuko mwanasiasa au kundi la kisiasa linaendesha siasa kwa kugawa nchi, hawataweza kumkubali. Lakini kwa upande wa chama pia, kama kuna wanachama au kundi au viongozi wanaotaka kukigawa chama, hilo linaonekana kama usaliti. Kwa hiyo uzalendo wa nchi yetu una sura mbili: uzalendo wa kitaifa, kwa maana kwamba hakuna siasa za kugawa nchi vipande vipande, vipande vya dini, vipande vya maeneo, vipande vya kabila, vipande vya jinsia. Lakini pia ndani ya chama kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kitaifa na watu wanasimamia ahadi na viapo vyao. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwisho, rushwa adui wa haki, sitatoa wala kupokea. Binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Ziko ahadi 9, zote zinatujenga kama wana CCM na viongozi wa CCM kuhakikisha kwamba ndani ya chama chetu hakuna usaliti. Na tunavyoelekea kwenye uchaguzi, hiyo ndiyo silaha yetu kubwa, kuhakikisha kwamba tunaendesha siasa kuvumiliana, lakini pia kuhakikisha kwamba hatuwaendekezi wale ambao wanaendesha siasa za kutugawa kama taifa au kutugawa kama chama cha uongozi.
Kuhitimisha, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ally, hebu tuwe na mitizamo ipi sasa hivi tunaelekea 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia miaka hii 43 ikiwa katika chaguzi nyingi za serikali za mitaa na hususan kwa Tanzania bara tuliweza kupata ushindi wa kishindo. Sasa hivi 2020, kwa kuhitimisha tu, tutegemee nini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM?
Kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama chetu imesha tuwekea misingi wana CCM na maelekezo mahususi. Kwanza, tuimarishe uongozi wa mashina kupitia wenyeviti wake au mabalozi. Hao ndio walinzi wakuu wa siasa yetu ngazi ya shina, na hao ndio wako karibu sana na wapiga kura. Pili, tuimarishe mabaraza ya wazee nchi nzima, ili hao waendelee kutushauri na kutupa hekima zao na kuturithisha busara zao na kutukumbusha majukumu yetu ya kulinda taifa letu, kuunganisha taifa letu. Tatu, tumeshaelekezwa na kamati kuu ya halmashauri kuu kujipanga na kujitolea ili gharama za uchaguzi tuweze kuzimihimili sisi wenyewe kwa kujitolea na kwa kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunazingatia kanuni za uchaguzi na uteuzi ili haki itendeke na wapatikane viongozi bora watakaoshindana na vyama vingine. Na kwa upande wa mahusiano yetu na vyama vingine, ni kwamba vyama vingine vyote visikate tamaa halafu vikaanza kuhamaki na kwa hiyo kuchafua hali ya hewa ya kisiasa kwa sababu ya udhaifu wao. Huwezi ukapanda maharage ukavuna mpunga. Kila mmoja ajiandae kuvuna alichopanda. Wote tuliomba kura mwaka 2015 tukatoa ahadi, waliopata wakapata, waliokosa wakakosa. Wananchi wapewe fursa ya uhuru, ya amani, ya upendo, waamue ni chama gani wanachokitaka na ni wagombea gani wa vyama vipi wanaowataka. Uhakika nilionao ni kwamba Ishara iliyojionyesha katika mafanikio ya uchaguzi wa serikali za mitaa itakuwa ni ishara njema pia kwa uchaguzi huu mkuu. Tuna uhakika tutashinda nafasi zote za juu za kitaifa, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano, na tutakuwa na wingi wa wajumbe katika mabaraza ya halmashauri na manispaa na majiji na katika baraza la wawakilishi na wabunge. Na kama tunavyosema katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo ni ya kusherehekea miaka 43 ya kuzaliwa kwa CCM, tumeahidi, tumetekeleza. Tunaahidi tena kuchapa kazi kwa juhudi.